Nini cha kufanya pale ujauzito unapoharibika ama kutoka? Funguka Afya tumekuandalia somo hili siku ya leo. Kama wewe ni mara kwa kwanza, basi tukukumbusha bonyeze neno subscribe ili usipitwe na dondoo zote za afya ambazo tunazituma kila siku ya Jumatatu na Alhamisi hapa YouTube. Baada ya mimba kutoka, mwili huanza kurudi katika hali ya kawaida taratibu taratibu. Kuimarika haraka kwa mwili kunategemea mimba yako ilikuwa na umri gani kabla haijatoka. Baada ya mimba kutoka, unaweza kupata dalili hizi: kutokwa na damu ukeni kama damu ya hedhi, maumivu ya tumbo na kuvimba kwa matiti. Mwili utaanza kupata tena hedhi baada ya wiki 3 mpaka 6 baada ya mimba kutoka. Ni vizuri kujipa muda wa kupumzisha mwili na ukapata usaidizi wa kifikra na hisia ili kuondokana na msongo wa mawazo. Kabla ya kushika mimba tena baada ya mimba ya awali kuharibika, basi tunashauri kabla hujachukua uamuzi huo wa kushika ujauzito mwingine, ni vizuri kuhakikisha mwili wako kuwa uko sawa na afya yako hii njema. Ukiwa na afya njema, inakupunguzia hatari ya mimba nyingine kuharibika ama kutoka. Daktari inabidi akufanyie vipimo kadhaa ili kujua chanzo la tatizo yako. Vipimo hivi vinajumuisha vipimo vya damu kuangalia kama una mvurugiko wa homoni, kupima vinasaba, kipimo cha mkojo na nyonga na kipimo cha ultrasound. Unashauriwa kujipa muda wa kupumzika walau miezi 8 mpaka mwaka mmoja kabla hujaamua kushika ujauzito tena. Muhimu kwa wanawake wenye changamoto ya mimba kuharibika mara kwa mara. Kwa mwanamke mwenye changamoto ya mimba kuharibika mara kwa mara kutokana na maambukizi ya fungus, PID ama UTI sugu au homoni kuvurugika na hedhi, tunashauri atumie package maalum ya virutubishi ya wanawake iliyoandaliwa kitaalamu kwa ajili ya kusafisha na kuboresha mifumo yote ya uzazi. Itaondoa hizi changamoto zote. Ukiyazingatia, tuna uhakika afya yako itarejea kama awali na utakuwa safi kabisa. Hii ni Funguka Afya ya Funguka na Mimi TV. Kama wewe ni mara kwa kwanza, bado tunakukumbusha bonyeza neno subscribe ili usipitwe na dondoo mbalimbali. Hapa kila mtu anahitaji kuboresha afya, haijalishi unapitia changamoto au unamfahamu mtu mwingine, hakikisha unampa taarifa au unasambaza video hii kwake. Nikumbushe tu, dondoo hizi tunazituma kila siku ya Jumatatu na Alhamisi hapa Funguka na Mimi TV. Tukutane katika video ya dondoo zinazofuata. Chao.